إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى آله الطاهرين أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال الله سبحانه وتعالى: إن الله عليم حكيم. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya yote tunazitanguliza shukrani za dhati ambazo zinastahiki Allah tabaraka wa taala, na tunazitakia rehma na amani zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote walioshikamana na mafunzo yake na wote walioshikamana na maelekezo yake hadi ya mwisho. Tukimlilia Allah tabaraka wa taala jalie katika wale ambao wanaosikia na wanafuata na kwa kufuata wanatekeleza katika yale ambayo Allah amewawezesha. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwanza na kabla ya yote nazitanguliza shukrani kwa mara nyingine kwa Sheikh wangu Sheikh Omar ambaye anasimamia halaka hii. Allah amlipe kila la kheri kwa juhudi na bidii anazozifanya ili halaka iweze kuendelea na baadhi ya wengi wetu waweze kupata faida. Na pia ninatanguliza shukrani kwa ndugu zangu wote ambao wapo katika usikilizaji wa halaka hizi, na nikimwomba Allah tabaraka wa taala ajalie usikilizaji huyu wa halaka hizi, kwa sababu ni moja miongoni mwa milango ya kutafuta elimu, iwe kama alivyosambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anapokea Abu Hurairah anatuambia, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Yote yule ambaye anayeshikamana na njia za kutafuta elimu au yote yule ambaye anayejibidisha kutafuta elimu, basi atambue yaqinan ya kwamba na kadhalika Allah atamrahisishia njia ya kuweza kuingia peponi. Basi natamani na muomba Allah tabaraka wa taala sababu hizi za kufuata darasa hizi iwe ni moja miongoni mwa njia za sisi kuweza kurahisishiwa njia za kuingia peponi insha Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kwa ndugu zangu popote pale mlipo, Allah kulipeni kila la kheri. Tunashukuru kwa mara nyingine kwa usikilizaji, na kama kawaida yetu insha Allah bado tupo katika mlango wa as-sala, tupo katika mlango wa swala, na hasatan sana kama ilivyokuwa ada, na kabla ya wiki iliyopita, yani wiki mbili kabla, tulizungumzia kwamba tumefikia mlango wa kitu kinaitwa sujudu tilawa, au kwa ujumla yani as-sujud fi sala au as-sujud, yani aina za sijida ambazo zimepokelewa katika dini, aina za sijida zilipokelewa katika dini na ambazo tulifunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wiki mbili zilizopita tulizungumzia sujudu tilawa ambazo sajda hizi zinapatikana au sijida hizi zinapatikana katika aya 16 katika Qur'ani. Wakati mtu anaposoma au anaposoma Qur'ani akasikia aya hizo ambazo zinamuomba kusujudu au zinaonyesha ishara ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia wale ambao wanaonyenyekea na kunyenyekea kwao wanamsujudia Allah, kadhalika anayesoma aya hizo pia naye anaombwa kuweza kusujudu. Maana unaposoma aya hizo, ndugu yangu Muislamu, zinapatikana katika sehemu 16 katika Qur'ani. Kwa hiyo kila unapofikia sehemu hizo unaombwa kusujudu, na kusujudu hapa haulazimishwi au hauwajibishwi kusujudu, bali ni moja miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tulivyoona katika mada iliyopita. Na nilikuwa nimeahidi nikawa nimesema kwamba katika mlango huyu wa sijida zilikuwa ni sijida tatu tofauti, na alhamdulillah kwa tumejaliwa kusoma sijida ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni sijida tilawa. Unaposoma unaombwa kusujudu katika aya hizo utakapojaliwa kufikia moja miongoni mwa aya hizo zinapatikana katika sura tofauti. Sura ya kwanza kabisa bismillah katika Qur'ani tulizungumzia ilikuwa ni Surat Al-A'raf, na sura ya mwisho ambapo inapatikana sajda ni katika Surat Al-Alaq, yani sura ambayo tunaifahamu sote, ambayo ni sura ya kwanza kumshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo aya ya mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba utakapoisoma unaombwa kusujudu, ambayo ni aya ya 19. Aya inatuambia wasjud waqtarib. Ukifikia aya hiyo unaombwa kusujudu, na tukawa tumesoma hata dua ambayo unaombwa kusoma utakaposujudu, na dua yenyewe tumesoma ilikuwa ni sajida wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Dua hii tumeisoma katika wiki mbili zilizopita ili watu watambue, na nikawa nimejibu swali ndugu yetu ambaye alikuwa aliuliza, anasema shekhe, tunapomsikia imamu anasoma aya alafu anasujudu na sisi pia tunampata na tunasujudu naye, je, katika sajda hiyo au katika sijida hizo huwa tunasema subhana rabbiyal a'la au kuna matamshi haswa ambayo mtu anaombwa kusema? Bila shaka unaombwa kusoma matamshi haya ambayo ni Bibi Aisha akatupokelea nayo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nayo matamshi yenyewe na matamshi ambayo nimetoka kusoma punde tu, ambayo ni sajida wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu wa bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Na hiyo ilikuwa ni mada ya wiki mbili zilizopita. Lakini kama dua hii wewe kama Muislamu hauna uzoefu wa kuisoma wala haujui kisha kuisoma, basi bila shaka hamna ubaya wowote wa wewe kuweza kusoma subhana rabbiyal a'la mara tatu, na hiyo ikawa imetosha. Kwa hiyo kama nilivyosema, nikawa nimeahidi ya kwamba sijida zinapatikana tatu katika Uislamu, zilikuwa ni nne, lakini ya kwanza kabisa maalum ambayo inapatikana katika swala za kawaida na katika swala za faridha na kadhalika inapatikana katika swala za nawafil. Hiyo tulikuwa tunasema sote tunaijua, na mtu anatambua kwa nini anaitekeleza, kwa sababu ipo katika swala, na utakaposwali haukuitekeleza manake swala yako haikubaliwi na itakubidi uweze kurejea swala kwa mara nyingine. Kwa nimesema tena ya kwamba yani sijida ya pili ndio itakuwa mada yetu ya leo, na insha Allah Allah akituwezesha tutazungumzia na sijida ya tatu. Kwa hiyo sijida ya pili na sijida ya tatu. Kwa hiyo katika sijida aina nne, ya kwanza ambayo inapatikana katika swala za kawaida, na ya pili ambayo tumesoma ambayo ni katika zile sura unapozisoma aya hizo, aya zenyewe ni 16. Unaposoma moja miongoni mwa hizo aya unaombwa kusujudu. Na ama sijida ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni sijida inaitwa, yani katika dini inaitwa sijdatu shukr, ni sijida ya kumshukuru Allah tabarak wa taala. Sijida hii ndugu zangu Waislamu ya kumshukuru Allah tabarak wa taala ni sijda ambayo ipo kivyake, wala haina hukumu ya swala ambayo unayoiswali, nikimaanisha ya kwamba hauombi kuwa na udhu. Sio sharti ili utekeleze sijda hii uwe na udhu au uwe umetawadha, na ukiwa utakuwa kuna udhu au ukakutwa kuna udhu ni bora sana zaidi, lakini hauombwi kutekeleza malengo au masharti ya kama mtu ambaye anaombwa kuswali. Utakapotaka kuitekeleza sijda hii ambayo inaitwa ni sijdatu ashukr, yani sijida kumshukuru Allah tabarak wa taala. Na si lazima uwe umeelekea kibla, unaweza kuwa umeelekea sehemu yoyote, alafu sijda hiyo au tendo la kusujudu kwa kuwa na madhumuni ya kumshukuru Allah, ukasujudu umeelekea aidha mashariki au magharibi au popote pale Allah atakuwa amekujalia kuelekea. Na jambo lingine, kina mama mfano, si katika masharti awe amejitandia. Kumbukeni, si katika masharti awe amejitandia. Anaweza kuwa yuko nyumbani na ghafla amejifunikia tu kama kawaida kitambaa kichwani, alafu akatekeleza tendo la sijda hiyo pasipokuwa na nini na mtandio kichwani, wala hamna yani ubaya wowote. Na itakuwa ni bora sana zaidi ikiwa kwamba atakuwa amejitandia, itakuwa ni bora sana zaidi, na nitakwambia kwa nini. Na katika huu wakati, ndugu zangu Waislamu, sijda hii ni sijda ambayo pia kadhalika Wanavyuoni wote wanakubaliana ya kwamba mtu huwa anaitekeleza wakati anapofikiwa na habari nzuri, wakati unajiwa na habari njema, wakati unaambiwa mambo mazuri, wakati unaona jambo la kufurahisha moyo, alafu kwa furaha kali sana au kwa furaha ya kuzidisha ukawa umemshukuru Allah, lakini haukumshukuru Allah kwa ulimi, bali unamshukuru Allah kwa nini? Kwa tendo la kumsujudia Allah tabarak wa taala. Na kawaida yake ni sijda moja tu peke yake, huwa si mbili. Mfano, katika mifano, mtu ana miaka mfano 30 ameishi na mke wake, hawajazaa, matibabu panda teremka yameshindikana, lakini moja miongoni mwa siku akapewa habari na mke wake ya kwamba nilihisi ya kwamba nikajipimishe kwa mganga, pamoja na kuwa nilikuwa sina malengo yoyote, lakini nilipofika kwa mganga nikaambiwa kwamba mimi ni mjamzito. Sasa wewe mahala ambapo ulipo kama mme unapokea hizi habari kwa furaha na raha moyoni, unateremka chini moja kwa moja na kumsujudia nani? Allah jalla jalaluhu. Kuona habari hiyo imetokea imekufurahisha sana kiasi ambacho unashindwa wewe kufanya nini, kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika njia zingine, alafu unateremka unamsujudia Allah tabaraka wa taala. Mfano kama tunavyosema kila siku, njia za kumshukuru Allah ni nyingi, lakini hii ni miongoni mwa moja miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha kwamba zinaonyesha kwamba mwanadamu awe kila siku karibu na Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu Waislamu, nakumbukeni ya kwamba katika matendo ya swala yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tulikubaliana sote ya kwamba tendo pekee ambalo ni lizito na lipo karibu sana Allah na Allah linamfurahisha ni wakati mtu anaposujudu anamsujudia Allah jalla fi'ala. Hapo ndipo unaona ya kwamba upo karibu sana Allah tabaraka wa taala. Tizama katika kusimama kwako katika sala, unaweza kuwa kuna swali lakini ukaona vitu ambavyo vimekuzunguka katika nyumba yako. Katika kurukuu unaweza kuwa umerukuu lakini bado unaviona vitu ambavyo vimekuzunguka. Na katika kuikata shahudi unaweza kuwa umeikata shahudi katika swala lakini ukaviona vitu ambavyo viko mbele yako. Lakini tizama wakati unaposujudu, kichwa chako, macho yako unaviweka chini, bimaana ya kwamba hapa hauoni isipokuwa utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana wakati unapoteremsha kichwa chako chini unamsujudia Allah, sheitani anapiga kelele na analia na anasikitika, anasema ole wangu mimi Ibilisi, nimeambiwa, nimeamrishwa kusujudu nikakataa, nikaandaliwa moto. Ama mwanadamu akaamrishwa kusujudu akamsujudia Allah tabaraka wa taala na akapewa pepo. Na hapa ndipo kila siku Ibilisi anapomdanganya mwanadamu, alafu mwanadamu anakimbilia kumsujudia Allah, Ibilisi wa kila siku ni kama umechukua yani kisu ukaanza kumchana chana vipande vipande Ibilisi, kwa sababu inaonekana kazi aliyoifanya yote inakuwa haina maana. Na hapa upo chini unamsujudia Allah tabaraka wa taala kwa lengo la kumshukuru kwa sababu ya moja miongoni mwa neema ambazo amekujalia kupata. Na nimetoa mfano wa mtu kupata habari kwamba mke wake amekuwa mjamzito, na mifano ni mingi sana, kama mtu labda kusikia habari ya kwamba tiketi imepatikana na anasafiri kwenda kuhiji, alafu na visa yake imetoka, anamsujudia Allah tabaraka wa taala. Lakini ndugu zangu Waislamu, utaona maajabu duniani, na hili lazima niliweke wazi. Utaona maajabu duniani, eti mwanadamu anapewa habari za mechi, anapewa habari za nini? Za mechi, eti timu fulani imefunga timu fulani, anakwambia Allahu Akbar, anateremka chini, anasujudu, anasema alhamdulillah, kuona wajamaa tumepiga mabao. Masuala kama haya yanatokana na ujinga wa mtu na mtu kutokufahamu thamani yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana watu ambao wanaofariki hali ya kuwa wamesujudu, watu kama hawa watafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesujudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, yani yuhsharu almar'u ala ma mata alayhi, Mwanadamu atafufuliwa kwa hali ambayo aliyokufa nayo. Tuko Waislamu? Idhan kama wewe umekufa mfano katika hali mbaya ya kumkasirikisha Mwenyezi Mungu, kadhalika siku ya Kiyama utafufuliwa katika hali kama hiyo, kwa sababu ndio ilikuwa hali yako ya kila siku. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasisitiza kila mara tuwe tunamsujudia Allah. Tazameni ndugu zangu Waislamu, katika matendo yote ya sala, kila tendo unalolifanya unalifanya mara moja. Kweli si kweli? Unasimama mara moja katika rakaa ya kwanza na unarukuu mara moja katika rakaa ya kwanza, lakini katika sajda unafanya nini? Unasujudu mara pili ili uoneshe utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Na kheri iliyoje kwa wale wenye kusujudu, alafu wanadumisha sajda yao na kuwa ndefu sana, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea. Mtume alayhi salatu wasalam, tunaambiwa katika habari ya kwamba alikuwa kila mara akipata habari njema, basi moja kwa moja anamshukuru Allah tabaraka wa taala. Nitatoa mifano, na si kwa sababu umepata habari njema. Unaweza kuwa umeepukana na jambo libaya ambalo lilikuwa likusibu, pia kadhalika unamshukuru Allah tabaraka wa taala. Nitakupatia mfano. Mfano, Allah tuepushe sote, ni mifano tu, walillahi almathalu al-a'la. Ilikuwa kawaida yako wewe usafiri kwenda nchi fulani, umefika airport pale, ndege imekuacha, lakini Allah atusamehe na awasamehe waliotangulia, ndege ile ikapata ajali. Tuko Islam, ndege ile ikapata ajali, waliokuwa ndani ya ndege ile wote wakawa wameiaga dunia, na wewe ilikuwa uwe katika hisabu ya wale ambao walipaswa kuwa katika ile ndege, lakini bahati mbaya ukawa umefika umechelewa na ndege imekuacha. Sasa wewe umesikia kwamba ndege ile imepata ajali, subhanallah, ukawa umeteremka chini ukamshukuru Allah tabaraka wa taala kuona bado Allah anakujalia kuishi na kupona na upo duniani, ili uzidishe, kama ni kheri uzidishe, na kama ni shari uzidi kuzidisha. Na hii inakuwa ni kheri. Mwenyezi Mungu huwa anataka aone ishara, Mwenyezi Mungu huwa anamfikishia ndugu yake, anamfikishia mwanadamu ili aone ya kwamba Allah bado anataka uendelee kheri, huenda kheri hizo zikawa ni sababu ya kuingizwa peponi. Allah tujalie sote katika njia kama hiyo. Ndugu Muislamu, unaponuia mabaya, mfano umenuia kwenda kufanya tendo libaya, alafu Allah akakusawazisha au Allah akasababisha ukalala usingizi, alafu lile libaya ukajikuta umeisahau au umeliacha, basi ukikumbuka mshukuru Allah, na unaweza ukasujudu kumshukuru Allah tabarak wa taala, kwa sababu lile jambo libaya Mwenyezi Mungu amekukingia nalo. Idhan swali la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusujudu au kwa kutenda tendo la kusujudu haimaanishi kwamba wakati unapata habari njema peke yake, bali kadhalika utakapokuwa umeepushwa na jambo ambalo sio vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mifano na katika dalili tunapata hadithi ambayo inapokelewa na Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib alitumwa Yaman. Katumwa na nani? Katumwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awafikishie watu neno la Allah tabarak wa taala, jende kuwalingania watu neno la Allah tabarak wa taala. Na mambo haya ndugu zangu Waislamu, unapomuona mtu anajitolea kwenda fasi kwa ajili ya Allah, basi mpe moyo. Unapomuona mtu, kwa sababu kila hatua mtu yule huwa anafanya katika njia ya fi sabilillah kwenda kuwalingania watu, basi mpe moyo, kwa sababu kila vumbi inayomrukia, vumbi hata mchanga mdogo, anahesabiliwa kwamba ni thawabu anazipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Imamu Ali ametumwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea wapi? Kuelekea Yaman. Alipofika Yaman akawasomea watu maneno ya Allah tabaraka wa taala, na akawaambia kuna mtume ambaye ametumwa na Allah tabaraka wa taala, naye ni mtume wa kweli, amenipatia haya niwafikishieni. Hiyo familia ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Imamu Ali huko Yaman inaitwa Hamdan.
au Hamadan. Familia hii ndugu zangu Waislamu, familia yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho hawakusita kunako ujumbe ambao Imamu Ali amewaletea. Wote kuanzia kwa mzee mpaka kwa kijana wakasilimu. Waliposilimu, Imamu Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha akamwandikia Mtume ujumbe, akamwambia Mtume, una habari watu wa Hamadani wote huku Yaman wamesilimu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata habari hizo, moja kwa moja alipita anasujudu. Alisujudu kwa nini? Kusikia kabila nzima lote limesilimu. Na mimi ndugu zangu Waislamu, yani katika habari tunazoziona kuna ndugu ambaye amepatikana Rwanda kasilimisha watu zaidi kama ni 50 kwa mpigo, yani Masha Allah, yani watu wamesilimu kwa mpigo zaidi ya 50. Haya ni katika mambo ya khair. Na wewe kama ndugu Muislamu unapoyaona hizi habari, usiseme ni habari za feki au ukasema hizi habari hazina uhakika. Na mara nyingi sana subhanallah, mtu anapoombwa msaada ndio anakuambia bwana, sisi hatuwezi tukasaidia watu wenyewe, hatuna uhakika nao. Bwana huyo jamaa kwanza, huyo mbona tumjui yani? Au watu 50 kwa mpigo wamesilimu, yani vipi yani? La ya akhi, hata kama utakuwa hauna uhakika, mizani ni jambo limetoka, ni jambo la kheri au sio la kheri? Ni jambo la kheri, na jambo la kheri huwa linatamkwa hata kama litaonekana. Kumbe wewe kama Muislamu kazi yako ni kufanya nini? Ni kuinua mikono, ya Allah ya Karim, kama habari hizi za ukweli basi watu hawa wajalie kila la kheri, na kama habari hizi si za ukweli, Mwenyezi Mungu hata siku nyingine tuone habari hizi ziwe za ukweli. Lakini hauwezi ukaanza kuzipinga, hasatan wakati wewe unaambiwa watu hawa wanahitajia nguo, watu hawa wanahitajia msaada, watu hawa wako katika hali mbaya, alafu unaleta hoja zako ya kwamba hao ni watu tunawafika nao. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaandikiwa barua na Imam Ali kwamba kijiji kizima cha familia ya Hamdan wamesilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasujudu na anamshukuru Allah tabaraka wa taala akisema, sikiliza dua Bwana Mtume alikwambia, alisoma, alisema assalamu ala Hamdan, amani iwe juu ya familia nani? Ya Hamdan. Na Mtume akaripiti tena dua hiyo akasema assalamu ala Hamdan, amani iwe juu yao. Kwa nini Mtume anamwambia amani? Kwa sababu wamesilimu wote, mwanzo kutoka kwa mzee mpaka kwa mtoto. Na unafahamu ndugu yangu Muislamu, kumsilimisha au kumfanya mtu aingie katika dini mtu pekee mmoja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora na ni kheri kubwa sana kulikoni ngamia na vilivyokuwa juu ya ngamia. Yani ngamia zama za Bwana Mtume ni ngamia ambayo imetoka safarini, ni ngamia ya biashara, imejaza business, yani kila kitu. Mtume anakuambia ni bora kuliko ngamia hiyo na vilivyokuwa juu ya ngamia. Yani siku zetu za leo useme labda tajiri duniani mkubwa sana, mfano kama wa Bill Gates, useme ni zaidi ya Bill Gates na alivyokuwa navyo Bill Gates. Kumsilimisha mtu huyu, mtu mmoja, yani kusababisha mtu mmoja kuingia katika dini. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, jambo hili limeonekana kwamba siku zetu za leo au zama zetu huwa tunalipuuzia sana. Yani mtu anataka kuingia katika dini, watu wanaanza acha tutizame kwanza huyu jamaa bana asije kaingia katika dini baadaye akawa terrorist. Ya akhi, wewe vipi yani? Yani ina maana wewe vilivyokuwa katika roho ya watu unavijua. Mtoleshe shahada, akitoa shahada kazi unayo, mfunze, mwelekeze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisujudu kumshukuru Allah tabarak wa taala. Hiyo ni moja miongoni mwa dalili. Abdurrahman ibn Auf, dalili ya pili. Abdurrahman ibn Auf, by the way, huyu sahaba usimsahau. Abdurrahman ibn Auf, sahaba huyu ndiye sahaba aliyekuwa tajiri miongoni mwa matajiri walipatikana zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu yeye na wenzake masahaba, palitokea yani habari mjini pale Madina. Habari zilitoka zinasema mtume kapotea. Yani siku zetu za leo wangemtia mnyuzi na wakasema porte disparue. Yani mtume kapotea. Maswahaba walimtafuta mtume sehemu zote wakamkosa. Maswahaba wakaanza kuwa na wasiwasi, wakasema lazima tumtafute kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tujue yupo wala hayupo, kaibu wala kuibwa, au kauliwa au kuuliwa. Maswahaba wakajigawa, kila mmoja akachukua direction tofauti ili wamtafute Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba baadhi yao wakaelekea sehemu zingine. Sahaba mmoja ndiye ambaye kampata au kamgundua Bwana Mtume sehemu ya kando. Sahaba gani huyu? Anaitwa Abdurrahman ibn Auf. Kamkuta Mtume amekaa sehemu ya kando ambapo ni vigumu kujua kama alikuwepo hapo. Mtume alikuwa akifanya nini sehemu hiyo? Huyu sahaba ameingia, kamkuta Mtume amekaa sehemu kama hiyo. Katika hali gani? Alimkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hali ya kusujudu. Huyu sahaba Abdurrahman ibn Auf alipomuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesujudu, akasema na mimi hapa sibanduki, nitamsubiri mpaka amalize. Sahaba alimsubiri Mtume muda mrefu, anaona Mtume swala hamalizi. Katika hali gani? Amesujudu. Sahaba huyu Abdurrahman ibn Auf akasema na mimi hapa sibanduki. Anasema Abdurrahman ibn Auf, alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu, nikaanza kupatwa na woga na wasiwasi, nikasema basi Mtume amefariki. Mara nyingi hata Bibi Aisha, hizo ni habari ziko wazi kama nakumbuka kisa. Bibi Aisha alipopata papata kitandani siku moja akamkosa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatizama tizama mpaka akakuja kukuta Mtume yuko chini, akagusa kanyagila Bwana Mtume alayhi wasallam, lakini akagundua kwamba Mtume anasujudu. Bibi Aisha akarudi kitandani akalala. Amelala muda mrefu, ameshtuka, yet akakuta Mtume hajarudi kitandani. Kaamka hivi kamkuta Mtume bado yuko katika hali ya sajda. Sasa anamgusa Mtume ili asikie Mtume ni mzima ama amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatingisha kidole kimoja kumuonesha Bibi Aisha kwamba yani la takhafu, usiwe na hofu, bado mimi ni mzima. Subhanallah, katika kisa cha Mtume na Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf amesubiri muda mrefu mpaka Mtume akainuka, na baada ya kuinuka Abdurrahman ibn Auf akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, anamwambia Rasulullah, masahaba wote tumekuwa na hofu na wasiwasi, tulizani ya kwamba umeuliwa au umeibwa. Akamwambia hapana. Alipokuambia Rasulullah, umesujudu muda mrefu mpaka nimekuwa na wasiwasi ya kwamba umefariki. Akamwambia no, ambaye sijafariki bado niko mzima. Akamwambia so kwa nini umesujudu muda mrefu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nataka nikwambie jinsi Mtume akamwambia Abdurrahman ibn Auf, ili wewe utizame kama Muislamu, haya Mtume anayazungumzia na sababu ya Mtume kusujudu, wewe msimamo wako uko wapi upande wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sikiliza, Mtume alipoambiwa, alipoulizwa kwa nini amesujudu muda mrefu, akasema Jibril alayhi salatu wassalam, yani malaika Jibril kamteremkia Mtume alayhi salatu wassalam. Alipomteremkia Mtume akampa habari njema, akambashiria habari njema, habari nzuri za kufurahisha moyo. Ni habari gani ya Rasulullah? Mtume anamwambia Abdurrahman ibn Auf, inna Allah azza wa jalla yaqulu laka, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu jalla fi'ala anakwambia ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali maneno Jibril ananukulu kutoka kwa Allah akimfikishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo gani hayo ewe Jibril? Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, anamwambia man salla alayka sallaitu alayka, atakaye sema tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ukimsalia Mtume mara moja, yani ukimtakia Mtume amani na salamu, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaahidi ya kwamba atakayemtakia Mtume amani na salamu, basi Mwenyezi Mungu pia atamtakia mtu huyo amani na salamu mara ngapi ndugu Waislamu? Mara 10. Na amani ya Mwenyezi Mungu na salamu yake juu yako kama mwanadamu ni kusamewe wewe mwanadamu kusamehewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ni kheri. Yani wewe jifikirie ndugu zangu Waislamu, tuulizane, yani hapa tulipo, jiulize swali moja, uambiwe nyumba ya fulani, ukiingia tu, kila ukiingia una dala 10 ndani.
Yani unatoka na dala 10. Ndugu zangu Waislamu, unaambiwa, huu ni mfano ili nikupatie picha inakuwa wazi. Unaambiwa nyumba fulani ukiingia basi unatoka dala 10, na kila ukiingia unatoka dala 10. Ndugu zangu Waislamu, watu hatutasukumana katika mistari tuingie katika hiyo nyumba. Yaani kila ukiingia dala 10, wallahi watu itakuwa kazi. Wallahi ndio itakuwa kazi tena, hapana part time. Itakuwa ni full time. Leo unaambiwa ukiingia katika nyumba unatoka dala 10, kila ukiingia unatoka dala 10. Mtume alayhi salatu wasallam akatwambia, je, wewe hauoni kama nyumba hiyo ina baraka? Mtume akatwambia kila ukimsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi unasamehewa mara 18 na Allah tabaraka wa taala. Ukizidisha unazidishiwa, ukizidisha unazidishiwa. Mtume akaona ni neema kubwa. Yani mimi nikiswaliwa tu nikiambiwa watu wakisema Allahumma salli ala Muhammad, basi na Allah watu hawa wanawasamehe. Ilikuwa ni neema kubwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsujudia Allah tabaraka wa taala kuona jinsi Allah amemkirimu kiasi kama hicho. Mtume alayhi salatu wasallam akatwambia fasajadtu lillahi azza wa jalla shukra, nikamsujudia Allah tabaraka wa taala kwa kumshukuru. Yani ndugu zangu Waislamu, unaona maajabu katika maisha tuko ndani. Mtu amezaa watoto wa kiume peke yao, yani kila watoto wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Alafu anasema siku nitapata wa kike nitasujudi, anatoa nadhiri, yani tamsujudia Allah tabarak wa taala. Huyu atakaye kuja akawa pia ni wa kiume, anasema mimi sitasujudu kwa sababu nilikuwa nimetoa ahadi kama akija. Wallahi kuna pinzana na Mwenyezi Mungu. Kuna pinzana na Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwa nini anakutakia kheri. Tazama, tutakupatia mfano mdogo sana. Tate yake Nabiyullah Isa anaitwa nani? Anaitwa Ana. Katika dua baada ya mume wake kufariki, mzee Imran alisema Mwenyezi Mungu, yani mume wangu amefariki na mimi nimekuwa mjamzito na ninatoa ahadi na ninatoa nadhiri, ikiwa nitazaa huyu mtoto nitamtoa sadaka au nitamtoa yani atumikie nyumba yako ambayo ni Baitul Maqdis. Katika mawazo yake alikuwa anajua atapata mtoto wa kiume, lakini baadaye akapata mtoto wa kike ambaye ni nani? Ni Maryam. Lakini tazama, Ana pamoja na kuwa alikuwa shahidi tayari, akasema Mwenyezi Mungu, midhali ni shahidi, basi na huyu huyu midhali mwanamke nitamtoa atumikie nyumba yako. Na alhamdulillah Allah akamjalia Sayyida Maryam akawa ni mfanyakazi katika Baitul Maqdis, na huyo huyo Sayyida Maryam akamzaa yani mtoto mkubwa sana ambaye alikuja kuwa nabii. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa na subira anakujalia kulikoni kile kile ulichokiomba, anakuzidishia kimoja viwili, na ukimwomba Mwenyezi Mungu vile anakuzidishia vitatu na hali kadhalika. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wala in shakartum la azidannakum, kila unapomshukuru Mwenyezi Mungu katika yote ambayo anakujalia anakuzidishia. Hapa tunaendelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika mifano mingine ambayo pia inapatikana, kuna sahaba anaitwa Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik alikuwa na wenzake wawili. Hao wenzake wawili ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio mfano wa mwisho katika kuthibitisha kwamba unapopata habari njema inabidi usujudi. Sahaba huyu anaitwa Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik ni katika masahaba watatu Mwenyezi Mungu aliwazungumzia katika sura Tauba. Nataka ili usisahau, miongoni mwa masahaba watatu Mwenyezi Mungu alizungumzia visa vyao katika Qur'an. Masahaba watatu wana kisa gani au wana matatizo gani? Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba hawa watu watatu, katika lugha ya nyumbani tunasema walijikausha kushirikiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Wakati wa vita ulipofikia, wakatoa udhuru wao ili wasiingie katika vita na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa hawana udhuru wowote, walikuwa ni wazima afya na wako tayari na vifaa, lakini wakapatwa na uvivu au sheitani ikawadanganya, alafu wakajificha na wakuingia vitani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na walipofika vitani, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawaita, akawatafuta, akawakosa. Lakini tayari kikosi kilikuwa kimetoka Madina na walishafika mbali na waoni, na hakuna jinsi ya kumtuma mtu kuwatafuta. Hawa watu walikasirikiwa na Allah tabaraka wa taala. Na wakati Mtume anarudi Madina, wakawa wanajificha ficha, wakawa wanasema basi tumefedheheka, hivi aya zitashuka zinatufedhehesha sisi. Huyu Ka'b bin Malik akaambiwa habari nyingi na watu, wewe ndiko Mtume bado mapema, umdanganye, umwambie ulikuwa matatizo au ulisahau. Akamwambia hapana, kama nitamdanganya Mtume siwezi nikamdanganya nani? Allah jalla fi ula. Hawa masahaba watatu hawa Mtume aliwakasirikia na Allah akawakasirikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujikausha au kwa sababu ya kutoa udhuru usioeleweka na kuto kushirikiana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita. Na Mtume akamwambia, sikiliza, nataka kufuata vizuri. Mtume akatoa instruction, maelekezo, akawaambia masahaba wote, yani katika lugha nyumbani tulikuwa na ada kusema, tuko watoto tulikuwa tunasema tunavutoa, unakumbuka? Maana tunakata urafiki, usinisemeshi nisikusemeshi, yani unakogota kidole ka mwisho kama mwenzako, yani msitafutani mjini, yani mimi na wewe tangia leo tunakutoa, yani siri hasira kwa hasira. Akija mara ya kwanza unakata ndio urafiki, asikusemeshi, na akitaka kusemesha mwambie hivi kama mbele sana, unataka kumbembeleza. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba kwa ujumla, kutokana na hali ambayo umeifanya na tendo ambalo umelifanya halimridhishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala halimridhishi Allah tabaraka wa taala. Mtume akamwambia hawa watu watatu kuanzia leo tunawakata kabisa, pasiwi mtu atawatolea salamu wala pasiwi mtu atakayepokea salamu yao. Tuko Waislamu, hata kama kuingia msikitini pasiwi mtu asemesha. Na hapa ndipo tunaambiwa na Mtume alayhi salatu wasallam akasema mpaka tupate maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa jifikirie, yani Madina nzima watu hao watatu hawana kuzungumza naye, hawana kusema naye. Lakini matatizo yako hapo ndugu zangu Waislamu, matatizo yako ni kwamba baada ya siku kadhaa Mtume akatoa maelekezo yangine kuambia wake zao, na hapa ndipo balaa ilitokea. Hawa watu yani waume zenu, anaita wake zao, anamwambia msiwapikie chakula, tuko Waislamu, wala msisemeshani nao, wala msilali nao kitandani. Ya subhanallah, kuna adhabu zaidi ya hiyo? Sasa pakatokea tatizo, na wake zake mtu na wake zao wote wakubali. Wanakwambia ilikuwa ni miezi mitatu kama siku 40, masahaba wanasema ilikuwa kama balaa ya miaka 4 5. Sasa huyu nani anaitwa Ka'b bin Malik alikuwa ni mzee mzee. Sasa mke wake akaona ili ni balaa, mume wangu ndio tena ni mzee kabisa, nikisema nisimpikii kwa sababu hawezi kaingia jikoni. Akasema nikisema nisimpikii basi huyu mume wangu atakuja kufariki hapa kwa njaa. Akasema acha nikamtafute Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wa Ka'b akamfuata Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, mume wangu ni mzee tena mkongwe kabisa, hana nguvu wala hawezi hata kajipikia, anaweza kafarikia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wa nani? Wa Ka'b, akamwambia sawa basi na kuruhusu kuwa unampikia. Sheikh, walikaa siku, yani katika riwaya, yani siku za kutosha, wakawa wanatamani basi ardhi ipasuke wameze kwa uchungu waliokuwa nao. Mpaka kuna sahaba anatuambia, kuna siku nikutana mwenzangu barabarani, nikamwambia bana, mimi jamaa yako bana, hakuna wanatuona hapo, basi kwa salamu. Akamwambia mimi kwa salamu, hata kama hakuna wanatuona, lakini Mwenyezi Mungu anatuona, Mwenyezi Mungu tayari ametukataza. Yani yale ambayo watu wanajifanyaga, bwana mimi Mimi nitamtafuta tu, na wewe jamaa yangu, sina wasiwasi, yani tulia. Hata hayo yalikuwa hayapo. Ala kulli hal, baada ya muda hapo ndipo aya zikateremka. Aya hizi zinateremka kuwabashiria hawa watu kheri. Sahaba huyu alikuja akaambiwa habari njema katika sura Tauba. Allah anasema ya kwamba wamesamehewa na wametubiwa kwa Allah. Ndio maana sura Tauba ikaitwa sura ya nini? Ya Tauba, kwa sababu Allah amesikia wakati kukubali tauba yao. Na wao alhamdulillah, huyu Ka'b ibn Malik akawa ameletewa habari, akamwambia bwana bashiria kheri, furahi, hakuna habari njema nzuri kama ambayo mimi niko nayo na wewe. Akamwambia habari, kuna aya zimeshuka, Allah amekusameheni na hivi tayari mrudi katika hali ya kawaida. Huyu sahaba ilikuwa ni usiku sana, lakini akajiandaa kwenda msikitini alfajiri. Alipofika msikitini alfajiri, anakwambia kawaida alikuwa akiswali mstari wa kwanza, akimaliza kusali assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, anamtizama mtume, mtume amtizama. Lakini usiku akamuona bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anamtizama na anamchekea, anamfurahia. Akasema alhamdulillah. Akamwambia ya Kaab, akamwambia Kaab, bashiria khairi, Mwenyezi Mungu tayari ameshakusameheni kwa yale ambayo umeyafanya. Sahaba yeye anakwambia moja kwa moja akamsujudia nani? Tunarudi katika mada yetu. Akamsujudia Allah kwa sababu amepata nini? Amepata habari njema. Na ndio maana mada ya leo tunazungumzia kwamba yani sajda shukr, wakati unapata habari njema. Sahaba anakuambia hakuna jambo lizuri nililoliona maisha yangu mimi kama nilivyomuona mtume anatabasamu, nikasema basi hii ni kheri. Na akanambia jinsi Mwenyezi Mungu amewasamehe katika yale ambayo ameyatenda. Akapita na sujudu na wale wenzake, lakini yeye ndio alikuwa mara nyingi sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anaonekana sana, na hata katika sifa anasema kwamba akamsujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu Waislamu, masuala haya ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyosema mwanzo hayahitaji mtu kuwa na udhu. Unaweza kuwa mwanamama uko jikoni unapika, unapigiwa simu na ndugu yako au dada yako au mako mzazi, alhamdulillah, habari njema, alafu moja kwa moja unapita unamsujudia hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamshukuru Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, shukurani zimegawanyika sehemu tatu, na hili lazima niweke wazi. Kuna shukurani ambazo mtu anazifanya kwa ulimi kama kusema alhamdulillah, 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 tukote. Na kuna shukurani ambazo unazitenda yani ukitumia neema ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa nazo. Yani wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na mabilioni, kwa hiyo unachukua zile pesa, ile miela unakuwa unatoa kuwasaidia wale maskini. Tendo lako la kutoa ni ishara na ni dalili ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Tuko Waislamu. Ama shukurani ya tatu, hapo ndipo sasa unamteremkia Allah subhanahu wa ta'ala na unamshukuru Allah kwa kutenda tendo ambalo linaonekana sana, kwa sababu Allah ametuambia wa qalilun min ibadi yashakur. Wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteremka chini. Lakini swali ambalo inabidi sisi wote tujiulize, unapoteremka chini ukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na by the way, kabla sijatamka maneno ya wao kumshukuru Mwenyezi Mungu, Abu Bakr Siddiq zama zake kuna mtu ambaye alidai utume, yani alidai utume. Huyu mtu alikuwa akiitwa Musailimatul Kazzab. Aliwekwa jina la Musailima, msema uongo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaambia watu kwamba na yeye ni nani, na yeye ni mtume. Na mifano yake iko wazi sana. Kuna wakati mtume, wakati wa Abraha, wakati na by the way, midhali nimesema Abraha, nataka nitoe faida tuchangie katika vita ambazo zinapatikana hayo katika nchi za Kiarabu, sana sana Yaman. Kuna baadhi ya maadui ambao walikuwa wamejaribu yani kutuma kombora. Kombora hiyo walikuwa wameilekeza Maka, iende kuangukia Maka katika mji mtukufu. Na alhamdulillah Allah akawa amejalia wasimamizi wa amani na ulinzi wakawa wameiona kombora hiyo ilivyokuwa imeondoka na inaelekea kabisa Maka, wakawa wamewahi kuiangusha. Leo tunazungumza, Sheikh maarufu sana Al-Arif ametoa yani fatwa Na Sheikh Sudaisi mwenyewe imamu mkuu sana wa haram ya Makka, naye ametoa kabisa fatwa, anasema ya kwamba watu hao ni makafiri moja kwa moja. Yani mtu ambaye anaye kuwa na nia tu ya kuweza kufanyia vibaya nyumba yake Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo subhanallah, kwa nini nimezungumzia hali kama hii? Ni kwa sababu Musailima al-Kadhab wakati Suratul Fil ambayo ni sura inajulikana kwamba watu walijaribu Abraha akitoka Yemen sehemu zinaitwa Saba akielekea Maka na vitembo vyake anaenda kuibomoa al-Kaaba. Huyo mwaka ndio mwaka alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ulikuwa bado haujaanza, lakini huyu jamaa anaitwa Abraha alikuja na matembo yake, na ndio maana sura hii ikaitwa Suratul Fil, ikaitwa ni sura ya nini? Ya tembo, kwa sababu alikuja na matembo yake, akawa na nia ya kwenda kuibomoa nyumba ya Allah tabaraka wa taala Makka, kwa sababu alikuwa anaona watu wanafunga safari na safari na safari na mizigo na mizigo wanaelekea huko. Akawa anauliza hawa watu wote wanaenda wapi? Wakamwambia hawa wanaelekea Maka huko kuabudu nyumba ambayo wanaamini kwamba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi huyu jamaa akatengeneza kanisa lake ganji sana. Hili kanisa alitengeneza kwa dhahabu na lulu, yani dhahabu, yani ni kanisa ambalo lilijulikana sana wakati wake. Lakini akawa anajua kwamba watu wataingia watembelee au wasingie katika kanisa lake hili. Palipatikana mtu katika riwaya, katika mapokezi anasema ya kwamba mtu huyu aliingia katika nyumba hiyo akaacha uchafu ndani yake, yeye akafanya haja kubwa katika kanisa hilo. Huyu jamaa akawa amepata na hasira kubwa sana, alafu kaandaa jeshi ambalo lilikuwa linaongozwa na matembo. Matembo haya akawa anaelekea Maka kwenda kubomoa nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa lengo langu ni kwamba Allah alididimiza na Allah akamulikisha, lakini lengo nilitaka nikusudie ni kwamba huyu ambaye anaitwa Musailimatul Kadhab, mtume alidai utume au mtu alidai utume wakati bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hii inamshukia ambayo ni suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, haukuona jinsi Mwenyezi Mungu aliwadidimiza watu wa tembo? Jamaa aliposikia habari ya kwamba Jibril amemshukia bwana Mtume na akamletea sura hii, akasema wale wasapoti wake na mashabiki wake wakamfuata, wakamwambia bwana Mtume, mtume wetu yeye, tunasikia huko Mtume Muhammad ameshushiwa sura inaitwa Suratul Fil, sura ya tembo. Sasa wewe unasemaje? Kuna sura wewe tumekushukia. Akasema sura ya tembo tu. Basi kaeni hapo na upatieni sura ya tembo. Akaikaza wapi Sheikh? Akaanza kuambia alfilu, tembo. Wama adraka malfil, ni kitu gani kitakujulisha tembo? Dhailuhu qasirun, mkia wake ni mfupi. Na kweli kabisa tembo na mkia mfupi. Subhanallah. Na akamwambia na kile yani pua lake, wa anfuhu tawilun, na pua lake ni refu. Tuko Islam. Sasa hapo ni ujinga si kibaya ndio ujinga bwana, ukimpenda mtu jua ujinga, anaweza kuambia mambo ya ujinga na watu wakasimama. Bwana wewe kwa kweli ni mtume, tumekubali. Sasa ndio faida gani umepata hapo? Tembo madaraka matembo, eti mkia wake ni mfupi, pua lake ni refu, ana kimwili kikubwa. Sasa faida gani? Masikio yake juu makubwa, faida gani umepata ndani yake? Lakini ndio maana tunasema kwamba mtu unapozamilia katika ujinga huwa hautizami na unakuwa umefungwa moyo, mpaka Allah akatwambia fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao mna maradhi. Kwa Islam fazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu akawazidishia nini? Akawazidishia maradhi. Kwa hiyo alhamdulillah, hapa tunasikia Abu Bakr Siddiq alipopata habari kwamba huyu jamaa amekufa, sababu amekufa zama za Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq alisujudu moja kwa moja akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida, kumbuka, aliyemuua huyu mtu ambaye alidai utume alikuwa ni nani? Jamaa mmoja anaitwa Wahshi ambaye kamuua Hamza. Kama nakumbuka, jamaa mmoja hivi wa kipara kipara katika filmu ile inaonekana Ar-Risala, alikuwa na mkuki, alimrushia Hamza, Hamza akafariki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukia sana katika hali kama hiyo. Sawa, lakini huyu jamaa akamshukuru Allah kuona amemuua mtu mbaya sana katika dini, Na pia akawa amemuua mtu ambaye alikuwa ni mtu mzito na mtu mkubwa sana katika dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia tu ili tupate faida kwa ujumla, wakati wewe unaposujudu ni maneno gani ambayo unaombwa kusema wakati unasujudu? Tumekubaliana sote ya kwamba unaposhuka ili sujudu, na lengo lako ni kwa sababu ya habari nzuri umepata, kwa Waislamu, au ni habari Mwenyezi Mungu amekuepusha nayo. Unapoteremka kusujudu, jambo la kwanza lazima kwanza umtukuze Allah tabarak wa taala. Katika kumtukuza Allah, tasbihati ni zile zile, unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahumma, hapo baada ya kusema subhana rabbiyal a'la, kadiri Mwenyezi Mungu atakuwezesha, kwa sababu hapo unataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo amekujalia. Unaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote ambayo unaweza, kwa sababu lengo lako ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakushukuru na ninazidi kukushukuru na ninatekeleza shukurani kwako kwa jambo hili ambalo nimepata habari nazo. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, wakati unapata habari njema alafu unateremka chini unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivi kweli haujifikiri kama Mwenyezi Mungu atakubarikia katika lile jambo? Mungu atakubarikia. Unaonaje mfano mtu anapata habari kama mke wake amezaa, alafu anaenda kwenye rugombo ananunua rugipe, anasema jamani, njoo tufurahi, nimepata habari mke wangu amezaa. Au kulikoni wewe kuwaitisha Waislamu mchangie chakula mle na muinue mikono mshukuru Allah, anakwambia atafanya barbecue ambayo haijawahi kufanyika duniani, ili watu wote wajue, wale ambao walikuwa wanamsema eti azaagi ni ngumba. Ba subhanallah, eti anataka sasa awachomechome vichoma. Wewe ni Muislamu ama unataka kupinzana watu duniani? Unataka kupinzana na watu eti watavimba wapasuke, yani nimepata mtoto kila siku kwa anasema hapa eti niko ngumba sizaagi. Subhanallah, yani wewe kulikuwa ni kumshukuru Allah tabarak wa taala, unataka upinzani na watu duniani na unaweza fitna duniani yani. Au mtu amezaa wanawake tu, yani kila kizani mwanamke, kila kizani mwanamke, yani watu habari zinaanza mjini, ule jamaa ni mdhaifu ule, ameikalia wanawake wanawake mpaka siku gani? Sasa siku Allah anakujalia kumpata mtoto wa kiume, unaanza habari. Yani kwanza huyo mtoto picha zake zinajaa katika mtandao wa Facebook, profile yako inakuwa kwenye WhatsApp inakuwa hiyo mtoto, alafu unaandika kwa chini, yani maneno mazito sana. Mseme sasa, yani mbona sijawasikia mjasema? Ya subhanallah, unamsahau Allah tabaraka wa taala kuliko kumshukuru, unajishughulisha na nini? Na waja wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia man raqaba an-nasa, katika mifano si maana ya Mtume, tunaambiwa katika maneno, katika hikma, man raqaba an-nasa mata mahmuman, atakayekuwa anafuatiliana watu atakufa hali ya kuwa moyo wako umechoka sana. Kweli si kweli? Duniani kuna mabilioni ya watu, yani wewe unataka wafuatilie fuatilie watu na wanasema, utaumiza moyo wako. Kumbe kafasi moja useme alhamdulillahi rabbil alamin, mshukuru Mwenyezi Mungu na usifanye mambo ambayo hamfurahishi Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbilia kumsujudia Allah, alafu habari za kupata baadaye zinakuja. Yani mtu subhanallah anasahau ya kwamba hizi ni neema Mwenyezi Mungu amemjalia, alafu ataulizwa mbele ya Allah. Ndio maana anasema akasema kwamba sujudu, mshukuru Allah kwa hiyo neema, kwa sababu kila neema ambayo Allah amekupa atafanya nini? Atakuuliza. Kwa hiyo utakapokuwa sujudu inakuwa ni dalili inatosha ya kwamba siku Allah atakuuliza kuhusu yule mtoto umempata, utasema ya Allah, nilipopata habari ya kwamba nimezaa mtoto, nilipopata habari kwamba business yangu imekwenda vizuri, ya Allah, nilipopata habari nimepata mke, ya Allah, nilipopata habari kwamba mama amepona, nikakusujudia. Hizo ni neema Mwenyezi Mungu atakuuliza. Kwa hiyo unaposujudu utakuwa na hoja, utakuwa na maneno ya kumwambia Allah kwamba ya Allah, nimekusujudia siku ambayo nilipata habari hiyo, na sijda yako hiyo inaleta baraka katika kile kitu ambacho umekipata. Na hiyo ndio lengo kubwa sana, na ndio siri ya kumsujudia Mwenyezi Mungu wakati unapata neema, ili Allah akubarikie katika kitu unachopata. Usije ukamkasirikisha Mwenyezi Mungu alafu baadaye ile neema Balaa, ikawa ni msiba, mpaka mtu anafika kusema wallahi, kama ningejua huyu mtoto angenitesa hivi, ningemwomba Mwenyezi Mungu nisimzae, ningemwomba Mwenyezi Mungu nisimzae. Mpaka mtu akakataza masuala kama haya, kwambia la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum, iwe itakavyokuwa shida, matatizo, tabu, msiwaombee vibaya watoto wenu au mkaombea vibaya maisha yenu. Lakini mtu adumu kila siku anamlilia Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia tu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wanapopata kheri, basi kheri hiyo wanaidumisha katika mambo ya kumfurahisha Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah tabaraka wa taala kila mara kati yetu tunapopata neema, basi neema hizo ziwe ni sababu ya sisi kuweza kufanya mema ya sana zaidi na kheri nyingi sana zaidi ziweze kudumu katika maisha yetu insha Allah. Na Allah anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah bila shaka mtaweza kuzihesabu kwa sababu ni nyingi sana ambazo Allah amekujalieni. Kumbe ndugu yangu Muislam, kila mara unapopata neema teremka chini umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na umuombe Allah neema hiyo aidumishe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unapopata neema ya kheri usisahau kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakamilisha neema kwa wema wake. Wewe usidhani kwamba neema hiyo ni ya kwako ukaumsahau Mwenyezi Mungu, maana neema hiyo inaweza kubadilika ikawa mbaya kwa sababu haukuweza kutimiza shukrani au shukrani zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote katika wale ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ilikuwa ni mada ya siku ya leo ambayo tunazungumzia sijda ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio kipengele cha pili katika aina ya pili ya sajda katika Uislamu. Baada ya kuwa tulizungumzia ziko aina nne. Aina ya kwanza ni sijda zinapatikana katika swala za kawaida, na sijda ya pili tumeisoma ni zile sajda at-tilawa, wakati unaposoma Qur'ani. Aya 16 zinapatikana katika msahafu mzima, katika Qur'ani nzima, unapozipitia ni bora sana zaidi usujudu. Na ama sajda tatu au aina tatu ya kusujudu ni hii sijda inaitwa ni sijda kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah akitupa uwezo na nguvu na uzima, wiki ijayo insha Allah tutazungumzia sajda ya mwisho kabisa katika Uislamu ni sajda ya aina gani, ili Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu kila siku ijua dini yetu sana zaidi na kuitambua vilivyo, ili iwe ni sababu ya sisi kuweza kurahisishiwa njia ya kuingia peponi. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tahirin ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, Sheikh Umar, naona nimefika mwisho wa halaka hii na darasa hili la leo katika sajdatu ash-shukr. Kwa insha Allah nitaacha nafasi wazi kama kuna ndugu zetu ambao wana mawili matatu ya kuuliza kuhusiana na mada ambayo tumeigusia kwa siku ya leo, na itakuwa ni kheri insha Allah, ili tuweze kusaidizana na tuende mbele insha Allah. Barakallahu fik, karibuni sana.
Naam, shukran Sheikh Hussein kwa darsa hilo. Labda Sheikh Umar, labda ukiwa kwenye simu, sijui kama unanipata vizuri Sheikh Hussein.
Naam. Na kupata Sheikh, karibu sana Sheikh Salah.
Naam, kuna kwanza tunatoa shukrani kwa darsa ambalo kwamba bado unazidi kutuelimisha, na vile vile tu kama kuwakumbusha ndugu zetu ambao kwamba sijui kama wanafuatilia darsa zako ambazo kwamba nimeona kila Jumamosi aidha Jumapili unatupeperushia live kwenye Facebook.
Mashaallah.
Tunazidi kutoa shukrani Shekhe kwa jitihada hizo za kuzidi kuelimisha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khairan.
Na suala kidogo, masuala kama mawili nimeagizwa na ningependa kufikishia uweze kutusaidiza.
Karibuni. Naam.
Swala la kwanza, ndugu yetu alikuwa anaulizia kuhusiana na sunna za udhu. Mtu unapotawadha, je, ni wajibu utawaze tu na utekeleze zile mara tatu tatu kwa kila kiungo, ama unaweza ukazidisha ukatawaza tu kama mwenye, yani unatawaza mara 7 kwenye mikono, unanawa mara 7 kwenye masikio mara 4, kitu kama hivyo, unazidisha kuzidisha yani bila mpangilio.
Sunna za udhu. Naam. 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 Jazakallahu khair. Naam.
Alafu suala la pili ni katika sala tu za kawaida.
Naam.
Wakati wa mathalan, yani tuzungumzie salatul fajr, mtu huku kwetu kwa sababu ya uzito wa kutokusikia adhana, labda umeseti alamu.
Naam.
Unaposeti alamu ili uamke alfajiri, umejidanganya, umeseti alamu mathalan saa 11 ya asubuhi, na swala alfajiri inaingia hivi sasa kwenye saa 12.
Naam. Sawa sawa.
Ile alamu imekuamsha, wala hukutazama muda nje kutizama ni kama ni muda wa alfajiri, wala ni umeamka tu na kuchukua udhu na kusali.
Naam.
Umekaa, umetoka nje kidogo, unaona bado ndio alfajiri inachomoza. Umekumbuka kweli muda wa alfajiri unakuwa ni saa 12. Je, utarudi kusali hii sala ya alfajiri ama utaendelea tu na shughuli zako za kawaida?
Naam.
Ndio swali la ndugu yetu alikuwa anauliza maswali mawili.
Shukran.
Shukrani Sheikh Hussein.
Barakallahu Sheikh Salum. Ndugu zangu Waislamu, ili nifikishe baadhi ya maulizo ambayo tumeulizwa na ndugu zetu ambao wako online. Swali la kwanza linazungumzia masuala ya udhu. Swali la kwanza linahusia masuala, linazungumzia masuala ya mlango wa alwudhu. Mada inasema, je, mtu anapokuwa na Sheikh Salum mtanikosea kama nikifikisha swali vibaya. Swali linasema, je, mtu anapokuwa yupo au yupo anatawadha, anaweza akatawadha yani kinyume na gisi wote tunafahamu na tunaelewa, bi maana yani kwenye miguu labda atawadhe mara tano mara tano, kwenye kichwa labda apitishe maji mara sita, au kwenye mikono labda kulikoni ile mara tatu, yeye anakwenda anazidisha au anapunguza. Je, jambo hili linaswihi au linakubaliwa? Naam, nikijibu swali hili ndugu zangu Waislamu, bila shaka kwanza tunamshukuru ndugu yetu Muislamu na Allah mlipe kila kheri katika swali lake hili. Na kwanza nitamuomba kama anayafanya hayo ayasimamishe haraka iwezekanavyo, kwa sababu dini haiendi kwa akili za wanadamu, bali dini inaenda kwa mafunzo ambayo tumefunzwa na Allah tabaraka wa taala na maelekezo ambayo tumefikishiwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwe ni katika faraid au katika sunna. Mizali Mtume ameyafanya na akatufunza kama tulituambia katika mlango wa swala, yani sallu kama raaitumuni usalli, yani kuwa mnaswali kama nilivyoona mimi na swali. Na masahaba walimuona Mtume wakashuhudia jinsi alivyokuwa akitawadha na wakatufikishia yani yale yale maelekezo ambayo waliofikishiwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, unaombwa kutekeleza maelekezo yale, bi maana popote pale kiungo chochote ambacho utakachokitumia katika kutawadha, tumia mara tatu mara tatu, pamoja na kuwa inapasisha kwamba mara ya kwanza ni faridha moja kwa moja katika vile viungo ambavyo tumeambiwa tuweze kufanya nini, kutumia, kama tunaambia Allah, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat, yani faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Yani haya ni masuala ambayo ni viungo Mwenyezi Mungu alituwekea, uso, mikono, miguu, kichwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kututimizia yale ambayo Qur'ani haikuzungumzia, na kama tunatuambia yani ma amartukum bihi fa'tu ma amartukum bihi mastata'tum, yale ambayo Mtume katuamrisha tuyatekeleze katika yale ambayo tutakayoweza. Na Mtume alayhi salatu wasalam yeye ndiye ambaye anakuja kukamilisha, yani anakuja kusherehesha sana zaidi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatufikishia. Kwa hiyo moja kwa moja Mtume anashuhudiwa ya kwamba aliyafanya hayo mara tatu katika kila kiungo, na sisi tunafuata hayo kama jinsi Mtume kafanya. Hiyo ni moja. Ama la pili, mimi siwezi nikaenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikienda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume nitakuwa niko namfuata nani? Kama nimeshaambiwa kwamba Mtume ndiyo kiigizo changu na yeye ndiye mwalimu wangu, na mimi yote ninayoyasoma katika dini nayasoma kutoka kwake, siyasoma kutoka kwa shekhe, wala shekhe hawezi akaja kunifunza mimi mambo ambayo yako kinyume na yale ambayo nimefikishiwa na masahaba kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukifanya hivyo ndugu yangu Muislamu, basi unaenda kinyume na dini. Na ndio maana Mtume Allah akatuambia, ya ayyuhalladhina kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah anaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie waumini kama wanampenda Allah basi wakufuate wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile ambayo unayowafunza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tekeleza yale ambayo tumefunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usijaribu kuleta ya kwako, kwa sababu hayatakuwa na hoja yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuhusu mlango wa swala alfajiri, swala alfajiri anazungumzia kwamba ameweka alarm, alarm yenyewe labda imesonea, lakini ndugu yetu hakuzindukana wala hakuisikia, akawa amezidiwa mpaka akalala mpaka labda jua likachomoza, au akakuta ya kwamba ameamka tayari alfajiri imeshampita. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi akatuambia kwamba waumini wamesamehewa katika hali tatu. Hali ya kwanza wanapokuwa wamelala. Hali ya pili wanapokuwa ni wadogo hawajabalighi miaka ya utu uzima. Hali ya tatu ni wakati wanakuwa wametokwa na akili zao. Tuko Waislamu. Jambo la kwanza, annaimu hatta yastayqid, ni mtu aliyelala mpaka amke. Mithali umelala sawa mpaka uamke, lakini hapa yani una highlight, wewe unalala kwa sababu umezidiwa. Kwa sababu kuna mtu analala anaona anapiga jicho anaona asubuhi, alafu anakogotea urengeti tayari na asubuhi imeingia, alfajiri imeingia, na anasikia kwamba hapa ni kuamka, lakini anaendelea analala. Yani usingizi kama huyu, Allah anaona aliyokuwa moyoni na Allah anajua kilichokuwa moyoni. Kama utayafanya kwa kutaka, kwa makusudi, Allah atakuhesabu, na wala hilo hatuwezi kuingia ndani baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu wa pili akatambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasabiyu hatta yablugh, na mtoto mdogo mpaka abale, yani awe mtu mzima, aote au ajote. Sawa, akishafikisha ile miaka, hapo ndipo anaanza kuandikiwa mazuri na mabaya. Na Mtume akatwambia, na mtu ambaye haandikiwi thawabu wala dhambi ni yule mtu ambaye aliyetokwa na akili au nafahamu akawa hajui anachokifanya. Kwa Uislamu. Kwa hiyo hapa ndugu yangu Muislamu, kama alfajiri tayari umekupita kwa udhuru wa nje ya nguvu zako na matakwa yako kama Muislamu, unachokiomba usiachie hapo hapo. Alafu mimi nimekubaliana na mtu ananiuliza swali, ananiambia aje? Ambia Sheikh, mimi sikusali alfajiri, nikaona mizani sikusali alfajiri, naona kama hakuna faida ya kusali sala zingine, nitakuwa niko namchezea Mwenyezi Mungu. Sijui mnasemaje ndugu Waislamu? Anakwambia mizani nimemisa alfajiri, kwa hiyo sala za kubakia zote tu, mimi nitasali kesho pia. Kesho nitaanza fresh. Utaanza fresh kesho. Wewe kuna masuala ambayo mtu analeta katika dini, unajiuliza, anakwambia ataanza fresh. Na katika dini kuna fresh. Sheikh, umesahau kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri. Sali wakati utakapokumbuka. Sali wakati utakapopata wakati. Usiache kwa sababu alfajiri tayari imekupita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaposahau mmoja wenu sala yoyote au akapitiwa, basi asali atakapofanya nini? Atakapokumbukia. Sali utakapokumbukia. Usiache sala iondoke. Sali utakapokumbukia hiyo swala. Hadha wallahu a'la wa a'lam insha Allah. Jazakumullahu khairan.
Naam, shukran Sheikh Hussein. Nashukuru, nategemea ndugu aliyeniagiza swala hilo amepambanukiwa inshallah, na yule mwenye vitendo vile ameweza kufahamu ni umuhimu gani wa kila kitu kufanyiwa kwenye ratiba tulizopangiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam.
wasallam. Nitawachia mlango wengine ndugu zetu kwa yule mwenye swala. Nategemea kama Sheikh Omar hayupo, nipo kwenye mitambo. Kwa yule mwenye swala labda laini yake imewekwa kwenye mute, anaweza akabonyeza star mara mbili ili laini yake itoke kwenye mute na aweze kuuliza swala.
Inshallah.
Karibuni. Naam.
Naam, Sheikh Salim, labda acha niweke wazi swali dogo tu.
Ndiyo Sheikh, karibu.
Ambalo mara nyingi sana linaweza likaleta tena ishkali au ishkalia kutokuwa wazi kidogo. Swali linaweza likasema, je, acha tuseme mfano mtu alikuwa na ada ya kutenda tendo la urozi, yani mtu alikuwa ni mchawi, tuko Waislamu, alafu mtu huyu akaiaga dunia mjini. Je, inaruhusiwa mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusujudu? Kuna jamaa kafariki, naam, inabidi swali ujiulize, yani mtu yani yeye ni mchawi na kaua watu tu, habari za mjini, yeah, unajua fulani kafariki kwa sababu yake, fulani kafariki kwa sababu yake. Sasa wewe umeamka asubuhi mapema, umesikia jamaa kafariki, unapiga takbira kali sana, Allahu akbar, unamshukuru Allah katika sajda. Ndugu zangu Waislamu, kama jinsi Abu Bakar alifanya, tumekubaliana sote. Abu Bakar alimsujudia Allah tabarak wa taala alipopata habari ya kwamba Musailimatul Kazzab amefariki, kwa sababu yule alikuwa anampinga Allah na anadai utume na anampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swali la uchawi, kwa sababu ni swali ambalo wewe kama mwanadamu hauwezi ukasema ya kwamba mizali huyu jamaa amefariki, tuko Waislamu, lazima mimi nipige sajda ya shukrani kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nitakwambia kitu kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu alipofariki au nyakati alipofariki, wewe ulikuwa haukuwa, sio? Na mizani haukuwa, ni kitu gani kitakujulisha ya kwamba huenda katika dakika 3 au dakika 2 za mwishoni mwishoni maisha yake kabla roho haijatoka alitubia kwa Allah tabaraka wa taala. Tunakumbuka sote kisa cha mtu ambaye aliua nafsi ngapi? 99 na akamalizia nafsi ya 100. Sasa jifikirie kama kuna familia kama tatu aliua katika familia hiyo watu 50. Watu wenye kuwa katika familia hizo wanamjua ni fulani ambaye kauia watu wao, alafu siku ya siku wakati amekufa wakasijudu wakamshukuru Allah, lakini mtu huyu kiyama anaingia peponi. Unaona mfano masuala kama haya, kwa sababu huyu mtu ambaye mtume akatuambia ameua nafsi 99 na akamalizia ule mtu ambaye alikuwa na elimu akaua nafsi 100, ameenda mbele kidogo tu malakul maut akachukua roho yake. Malaika wakateremka aina mbili, wa malaika wa adhabu na malaika wa rahma. Malaika wa adhabu wanapiga kelele ni mtu wetu, na malaika wa rahma wanapiga kelele ni mtu wetu. Allah akawahukumia kati yao, akawaambia pimeni, maana alikuwa ameelekea katika ardhi ya kwenda kutubia. Maana akisema kwa anaelekea yeye akatubu arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wakasema ardhi ambayo mtakuta amekurubia sana zaidi na ile ya maasi labda aliacha, basi atakuwa ni mtu wa kheri. Mpaka inasemekana kwamba huyu mtu alikuwa amesimama, alipokata roho amesimama, kiwiliwili chake kikaangukia upande wa ile ardhi njema ambayo alikuwa anaelekea ndani. Mpaka Mwenyezi Mungu hata katika historia tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu akaambia ardhi mbaya ile ambayo ameua watu wengi, akaambia tabaadi, jongea mbali, akaambia ile ardhi ambayo kwenda kutubia ndani, yani iftaribi, yani kurubia, ili huyu mtu awe katika watu wa kheri. Kwa hiyo hapa ndugu zangu Waislamu, wewe hauwezi ukasema huyu mtu alikuwa ni mchawi na mimi namjua miaka kibao, midhali amefariki, napiga sajda kushukuru kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa Madina, pakapita janaza la Myahudi. Walipopita janaza la Myahudi, Mtume akasimama, masahaba wakamvuta chini Mtume aikae. Akamwambia, kwa nini mnanivuta nikae? Wakamwambia, kwa sababu huyu ni Myahudi, hastahiki kumsimamia. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, awalaysat nafsan, je, hii roho hata kama ni ya Myahudi sio nafsi Mwenyezi Mungu aliumba? Kwa sababu yani nafsi Mwenyezi Mungu ameumba, na mithali ni nafsi Mwenyezi Mungu ameumba, lazima tuitolee nini? Tuipe heshima.
Kwa sababu inarudi kwa Allah. Na ndio maana Bibi Aisha radhiallahu anha akasema atakapofariki mwanadamu basi habari zake zisimame. Hapa tunazungumzia mwanadamu, atuzungumzii wale ambao Mwenyezi Mungu alitupigia mifano katika Qur'ani, walikuwa na sifa mbaya na walikuwa na hali mbaya. Tuko watu Waislamu, ili sisi tujue kwamba hawa ni watu walikufa na Mwenyezi Mungu akathibitisha. Mfano tunaambia kwamba Firauni labda siku ya kiyama ataingia peponi. Inawezekana. Firauni hali yake inajulikana, kafa katika hali gani? Shaitani usiniambie kuna siku ataingia peponi, kwa sababu anajulikana hali yake. Kina Namrud haujui hali yao siku ya kiyama, eti tunaambiwa ataingia peponi. Haya ni masuala ambayo Mwenyezi Mungu aliweka wazi kabisa. Kina Abu Jahali, sawa eh? Watu ambao walimpiga bwana mtume wakampiga vita, usiniambie kuna uwezekano labda siku ya kiyama huyu jamaa akafanya akaingia peponi. Lakini kama ni watu ambao sisi hatujui ile maisha yao na wewe haujaambiwa na Allah, kwa hiyo watu kama hao mizani ameondoka, yani hukumu yake na amri yake na hisabu yake ni kwa nani? Ni kwa Allah tabaraka wa taala. Ili nitaka niliweke wazi, ili ndugu zangu Waislamu, mtu asije kuwa na misimamo mikali mikali sana akaja kuwa na hali za kutisha akasema ule mtu lazima mimi nisujudu kwa amefariki dunia. Waache waja wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu, alafu na wewe umlilie Mwenyezi Mungu akufishe katika hali nzuri. Tulizungumzia kuna watu walianza vibaya wakamaliza vizuri, kweli si kweli? Na kuna watu walianza vizuri wakamaliza vibaya, na kuna watu walianza vibaya maisha yao yote wakamaliza vibaya, na watu walianza vibaya alhamdulillah, yani maisha yao yote kwa mabaya, na wale ambao walianza vizuri wakamaliza vizuri. Unachokililia ndugu yangu Muislamu ni wewe kwanza nafsi yako, kwa sababu Mtume akatwambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tizameni nafsi zenu na muzihisabu, mzipigie mahesabu kabla nyinyi mjahesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo nitaka niliweke wazi ili faida iwepo kadhalika insha Allah. Kwa hiyo shukran Sheikh Salum, na mimi naona mida yangu labda ndio tena saa 1:30 tayari nimeshafikisha, nimezidisha dakika 20, lakini wasikilizaji wataonea huruma insha Allah, na acha nikupe mic katika hali ya kufunga insha Allah, na Allah turahisishie sote. Jazakumullah khair Sheikh Salum.
Naam Sheikh, nashukuru kabisa kwa hayo kama ulivyozungumzia. Tutakuwa na kiziwizi ila tu tujaribu kuokoa muda. Tunashukuru kwa siku hii ya leo. Nategemea ndugu zetu, sina swali lolote na sioni kwamba kuna swali ambalo kwamba limejitokeza inshallah. Naweza nikakurudishia mic uweze kufunga kikao.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena tunashukuru, tumetoa shukrani za dhati, na kama alivyozungumzia Sheikh wetu Sheikh Salum ni kwamba kila Jumamosi katika mida ya hapo Utawa alhamdulillah, baina ya saa 3 na saa 4 huwa pia tuna peana mawili matatu katika wale ambao wana mida kama hiyo ya kufuata. Ni ukumbusho tu, huenda Mwenyezi Mungu akatujalia katika wale ambao Mtume Allah tuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume zidisha kukumbusha, huenda katika kukumbusha watu wakapata pata faida na wakakumbuka kile ambayo labda wamesahau. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala tujalie katika wale kusikia na kufuata. Naomba Allah tabaraka wa taala kila la kheri katika kile ambayo tunafanya na tunasikia tuweze kuyatekeleza katika maisha yetu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.